Simba potea.
Yes. Nipo. Yes, tumekutana sehemu zetu ambazo mimi naamini kwamba tutakutana mara kwa mara kwa sababu watu wengine watu wa football. Kwa hiyo ligi inapokwenda kusimama lazima tunapoteana kidogo, lakini ligi inapokuja kuanza lazima tunaonana kama hivi. Lakini bahati nzuri leo nimefurahi kuona waandishi. Mwanzo kabla mpira niona kama vile labda mmenani nani, lakini sasa hivi naona kama mmenawiri.
Mwanzo mpira uliona?
Mwanzo
Wakati nakuja hapa nilikuwa naangalia waandishi pale getini, naona kama mlikonda konda, sasa hivi kama mmenenepa. Football ni au entertainment football wanasababisha mpaka nyinyi
Hiyo ni football bwana.
labda kina Rushine wametupa mwanga.
mmenenepa.
Tuambie alama tatu zingine mnazichukua kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mkiwa nyumbani, lakini ni alama 6 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuambie kwanza mechi hizi mbili nini ambacho umekifurahia, lakini pia mtazamo wako, ni muda wa soka, tuchambulie kidogo kile ambacho umekitazama.
Moja, hakuna jambo ambalo Simba tulikuwa tunahitaji katika siku ya leo kama pointi tatu. Yaani leo ilikuwa imefika mahala ukimwambia mwana Simba chagua mawili kati ya punzi zako na kupata pointi tatu, tutakwambia tulipata pointi tatu. Tunashukuru Mungu pointi tatu tumezipata. Maana yake kwa nini ilikuwa tunahitaji pointi tatu? Maana yake tunajua tatu jumlisha tatu sawa sawa na ngapi? Sita. Baada ya kupiga mahesabu kuona na sita kwamba tunaamini kwamba tunakwenda kuwa kuongoza ligi ya NBC. Ni jambo jema, ni jambo limekuwa zuri. Mechi mbili, pointi sita, goli sita. Kuona namna ambavyo tumetengeneza misingi mizuri katika ligi ya NBC. Tunajua ligi ni marathon na tunakumbusha wachezaji wetu, huu sio mwanzo. Wa siku zote kakaangu Juma Mgunda anasema mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine.
Nyingine.
Wachezaji wa Simba tunawaambia kupitia ninyi waandishi wa habari, hakuna namna wanaweza chochote kutueleza mashabiki wa Simba mwaka huu zaidi ya Simba kuwa bingwa wa ligi ya NBC. Wajua wana dhamana kubwa kuona namna ambavyo wanarejesha furaha kwa wana Simba, kuona namna ambavyo wana Simba wanapata nini? Wanachukua mataji. Kwa hiyo kikubwa lazima niseme na tuzungumze kwa namna moja au nyingine, wachezaji wa Simba waende kupambana ili kuhakikisha kwamba Simba tunakwenda kuchukua point tatu na magoli matatu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa nini?
Sogea pembeni kule.
Mabingwa wa ligi ya NBC.
Ndio. Hebu tuambie namna ambavyo umetazama Simba imecheza leo na huku mkiwa mna uhitaji mkubwa sana wa kocha.
Ya, mimi nafikiri kwanza tumpongeze kocha Suleiman Matola Veron. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Moja, amekwenda kuwapa mahitaji wana Simba walichokuwa wanakihitaji. Simba tunahitaji vitu viwili. Kwanza tunahitaji pointi tatu kuja kushuhudia timu yetu, lakini cha pili Simba tunahitaji entertainment football, mpira utembee. Kuna watu wanapata matokeo lakini wananuna.
Wanapata matokeo yanategemeana sasa na matokeo.
Sisi lakini wananuna. Tunachokihitaji kuona football inatembea na Simba anapata pointi tatu. Leo Matola amekwenda kuwakosha mashabiki wa Simba. Wamepata kile ambacho mashabiki wa Simba wanafanyaje? Wanachokihitaji. Tunampongeza Suleiman Matola, tunawapongeza wachezaji wa Simba, lakini kwa kipekee niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wana mioyo ya dhati kuipenda timu yao. Huwa siku zote nasema kuna vitu viwili, kuna mapenzi na kuna mahaba. Mashabiki wa Simba kwenye mapenzi wamepita, sasa wako kwenye nini? Mahaba. Na ndio maana nikasema awali wachezaji wa Simba wana deni. Moja deni yao kuhakikisha kwamba mwaka huu iwe isiwe wanachukua ubingwa wa ligi ya NBC. Na niwahakikishie mashabiki wa Simba. Napata bahati kuongea na wachezaji wa Simba. Captain wa Simba amenihakikishia, waambie wana Simba waje mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Unapata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Simba. Endapo unakwenda kuzungumza na Elie Mpanzu, unakwenda kumwambia nini kwa kile ambacho amekifanya?
Kwanza nampongeza kwa kazi nzuri anayofanya, kwa namna ambavyo anavyojitoa, anatoa jasho na damu, ameipambania Simba.
Kwa hiyo kazi yake inakuwa
Simba imepata pointi tatu. Leo huwezi kuhesabu watu ambao waloleta mchango mkubwa kwenye Simba Sports bila kumtaja nani? Elie Mpanzu.
Lakini ameonekana kama kuna muda anaikaba timu.
First half Simba inatoka na goli moja. Mchango wa Elie Mpanzu ulikuwepo.
japo sio kama ule alioanza nao msimu uliopita.
Simba haichezi kwa matakwa ya waandishi wa habari mnavyotaka. Mpanzu anacheza kwa maagizo ya mwalimu Suleiman Matola kwa namna anavyofanya, anavyomtuma.
Kwa hiyo mwalimu alimtuma akacheze vipi?
Ndio alivyocheza. Kwani amecheza vibaya?
Football ya Simba hiyo.
Kwani amecheza vibaya Elie Mpanzu? Waandishi sikilizeni. Usaidieni mpira. Msitaki kutengeneza maneno ambayo itakuwa sitofahamu kwenye klabu ya Simba. Sisi tunaamini moja katika wachezaji malegend ambao wana uwezo mkubwa kwenye Simba Sports ni Elie Mpanzu.
Kisugu mpira. Lakini Kisugu, tunakubaliana mpira ni mchezo wa wazi.
Yes.
Na watu wanaona kile ambacho amekifanya Elie Mpanzu.
Mpira ni mchezo wa wazi. Kwenye timu siku zote kuna kitu kinaitwa first 11, wachezaji 11 wa kwanza. Mwalimu ameona uwezo wake, ameona ubora wake, amefanyaje? Ameanza naye. Tunampongeza Elie, ni mchezaji mzuri, Tuna imani naye, Eli tunaye na tunatamba naye.
Ushindi wa leo una maana gani kwa wanasimba, na huku tukimtazama mtani jana amepata alama moja na kupoteza alama?
Una maana kubwa sana. Leo hii kama utaenda kufungua kwenye mitandao halisi, ukaenda kufungua msimamo wa bodi ya ligi, hususan kwenye ligi NBC, Simba Sports anaongoza. Tuko juu, kileleni tumekaa, baridi linakuja, lakini niwaambie mwaka huu sisi kuna mdudu mmoja anaitwa Papasi. Wazaramo tunamjua. Akikung'ang'ania kwenye ngozi kumtoa kwake lazima utafute kiwembe. Pale juu hatutoki.
Ile ni nafasi yenu ya kudumu kwa msimu huu au mshikilie nafasi ya
Yes, dua ndio hivyo, imani iko hivyo, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakaa pale juu.
Mlizungumza pia msimu uliopita na mlikaa kileleni mkashuka, mtani akaja baada ya kusuluhu na Fountain Gate. Pengine msimu huu mashabiki nini haswa kinafanya mjiamini?
Yaliyopita si ndwele tunaganga yajayo. Ya mwaka jana na imani kwamba imeshapita. Tunachozungumzia mwaka huu, tunamtaja Kibisawala mwaka huu. Tunakwenda kumtaja Joshua Mutale mwaka huu. Tunakwenda kumtaja mwaka huu. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu tumejipanga sana. Tunakiri kwamba miaka 4 katika ligi ya NBC ilikuwa maumivu mno. Na tunafurahi miaka 4 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika tulifanya vizuri kuliko timu yote katika bara, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na nini na kati. Lakini kubwa lilobaki tuona namna ambavyo tunachukua ubingwa wa ligi ya Tanzania NBC.
Kati ya wa mashabiki ambao walibaki kuwatia moyo mashabiki waliopondeka mwa msimu uliopita ni pamoja na wewe Kisugu na kuaminisha ubingwa mnachukua, na msimu huu unaionaje Simba inayokwenda kufukuzia ubingwa?
Mimi naamini Simba mwaka huu bora. Takriban kwa uzoefu wangu miaka 10 iliyopita sijawahi kuiona Simba bora kama Simba ambayo mwaka huu tuliokuwa nayo.
Kwa nini?
Niwaambie mashabiki wa Simba wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kutekeleza majukumu yetu kama nani? Kama mashabiki. Moja, kucheza pati yetu ni kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mashabiki wa Simba wanakuja. Na ndio maana nikasema wachezaji wa Simba wana nini? Wana deni. Moja, kuwalipa deni washabiki wa Simba, kuona namna ambavyo wanakwenda kupambana na Simba mwaka huu, wanakwenda kwa bingwa wa ligi ya nini? Ya NBC.
Wakati mashabiki mkiwa nyie mnajipanga kwa ajili ya kujitokeza viwanjani na kusapoti timu yenu, lakini pia mna matamanio, kipi ambacho mnakihitaji ndani ya miaka 4? Makocha wengi wamepita, safari hii pia mko kwenye safari ya kutafuta kocha mpya. Nyie kama mashabiki wa Simba ama wewe Kisugu, mnamhitaji kocha namna gani ili kurudisha ile heshima ambayo mmeipoteza ndani ya miaka 4?
Siku zote katika chombo, gari kuna dereva, ndege kuna nani? Rubani. Meli kuna nahodha wa Simba Sports ni Clatous Magori. Sisi mashabiki wa Simba kazi yetu kupokea. Wao wakienda wakiona hata Kisugu anafaa kufundisha timu, si kazi yetu support. Kikubwa kuona namna ambavyo timu inakwenda kupata nini? Mafanikio. Kwa hiyo swala la kocha nani tunamtaka, dhamana hiyo tumempa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba pamoja na wajumbe Clatous Magori na wale wengine ambao wanafanyaje, anaowaongoza. Wao wakiona kwamba kocha huyu anafaa kwenda kutekeleza matakwa ya klabu.
Lakini msipofikia malengo pia mna maswali ya kwenda kumuuliza huyo huyo Magori.
Yes, ndio kiongozi. Kwani mimi leo Faris akilala na njaa nani amuulize kuna nyumba? Tukikosa ubingwa tutamuuliza kwa nini kiongozi unataka ubingwa?
Kwa hiyo hatutegemei kuona kelele za msimu wa mwisho zinamwelekea Mangungu.
Mimi sifikiri hilo. Nafikiri waandishi wa habari mmeongea na mimi mara nyingi sana. Mimi naamini Simba haioperate kwa mtu mmoja. Simba inaoperate kwa watu wote. Na ndio maana kwamba ina mwenyekiti wa bodi na ina makamu mwenyekiti wa bodi. Simba ikifanya vizuri, Simba itakuwa imefanya vizuri, na Simba ikifanya vibaya itakuwa Simba imefanya vibaya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Simba hii.
Kwenye msafara wa mamba na kenge,
Kenge kina nani hao?
nimesema kwenye msafara wa mamba kenge wangu.